Stephen Ndavi is comfortable with the chalk and painting brush. The 31-year-old only recently learned to use the brush. A teacher by profession, Ndavi moved to South Kordofan in Sudan in February 2016 in search of greener pastures.
Mimi nilikuwa nafunza Kenya kitambo, alafu ni after sometimes nikapata job ya kwenda kufunza state inaitwa South Kordofan, iko Sudan, ile Sudan ya huko juu. So nilifanya job hapo for like contract yangu ya miaka 2. So after sometimes nika feel job si comfortable tena kwangu na si favorable kwangu kwa sababu ya conditions za job zilikuwa mbaya. Plus Sudan hiyo time kulikuwa na a lot of war kwa hiyo state na Darfur na Blue Nile kulikuwa na a lot of war. So hiyo gava ilikuwa ina juu sisi tulikuwa tumeenda kama humanitarian, tunaenda ku aid wase wanaishi kwa hizo states. So unapata gava saa ingine inawabomb na mandege. So kila wakati ni kukimbia kimbia kwenda kuingia kwa mashimo, kutoroka hizo mabombs. So tuka decide after some times mimi nikachoka, nika make up mind, nikaamua na resign.
2 years after he left, he came back a broken man. The ravages of war took a toll on his mental health.
Nasikia hadi hii nimeona hapa hii ya akademi.
The father of one is among many Kenyans using art to express themselves.
Nili call best yangu anaitwa Adam Masava, ni childhood friend wangu. So Adam Masava venye nilimring nikamshow, bro, mi na quit job saa hii. Next week nishaandika hadi resignation letter, nikamwambia next week na quit job na mi nakam kuanza art. Bro akaniambia, manze usijaribu, hii industry ni ngumu. Wewe uko na job poa, uko na job poa huko, so vumilia tu. Nikamwambia mi nisha make up mind yangu, so unless uniambie unitaki hapa, but mi nisha make up mind yangu, mi nakam. So Adam akaniambia, eka usha make mind yako, wewe kuja, but ujue itakuwa easy. Nimetumia art for the first 2 years after nimetoka Sudan kama therapy ya kutuliza trauma nilikuwa nao kwa war. Juu nakumbuka hata kuna time fulani nimetoka tu Sudan, nimekam holiday December. Nimekam kitu masaa 11, sisi tulikuwa na bomu yangu saa 11 karibu daily, ilikuwa kama breakfast. So kitu saa 11 hivi nini nimekam ndege, niko Kenya. Nikasikia ndege imepita, rrrr, niliamuka kaa nimejirusha chini ya kitanda nikidhani niko kwa shimo. So hiyo trauma ilikuwa real.
Hii nimeteka like 2 days.
Like Ndavi, Doreen Mutugi has found solace in art.
Tunafanya as a collective, the Mukuru Art.
She is a painter, creating oil and acrylic paintings on canvas, each brush stroke expressing her emotions.
When I talked to my friend about my issue of going through social anxiety and having depression, and my friend introduced me to this style to kind of suppress my anxiousness, to be calm, to start feeling good about myself as a person.
Having battled social anxiety from a very young age, the 26-year-old found it hard to socialize with people.
Hapo ita hold. Okay, me hold.
So a good client mwenye.
They are some of the artists at Mukuru Art Collective in Mukuru, Nairobi. Founded in 2010, the Mukuru Art Collective has helped hundreds of young people learn and earn a living from art.
Na sina kabla na unaona kama
This has in turn helped in reducing crime and drug abuse in the informal settlement. The group's leader, Mika Obanda, is a visual mosaic artist. He uses eggshells in mosaic and sculpture and nylon papers in quilling art.
Tulikuwa tu kwa nyumba, then mzae alikuwa hapo. Everything ilikuwa poa, but anika alikuwa mlevi, unaona? So after kuangalia TV, kila kitu iko sawa, but anapiga kelele sana kwa nyumba. Piga kelele sana, madhe kwa jikoni anapika. Madhe akaleta chakula kwa meza. After everything, after chakula za kupika akaleta chakula kwa meza. So sote tumekaa tunakula. And then all of a sudden akaanza kuvuta nywele zake, nywele za mama yangu. Akazikata zingine. This is an artwork I did from that concept. Yeah, I'm trying to show Kenya alifanya. Me and my brother, we were the only one wenye tulikuwanga maybe Tumefunikwa tusione, but it's happening for art in our family, so lazima tumeona tu ikianzia ndani because the scene started inside the house, then it moved outside. So I'm trying to speak how, I'm trying to show how we were exposed.
Mika has mentored hundreds of up-and-coming artists who have passed through this center, like James Mutugi. The 40-year-old is a convicted felon and former pickpocket who spent 13 years in prison after getting caught.
Juu artistic unafanya ile kitu unafufanye yani wewe uchore kitu yani ina relate na wewe kabisa. Nikianza na painting yangu katika kuna ingine ya inaonyesha pingu, hiyo inaonyesha ni betrayal. Umeona hiyo nilisalitiwa. Ingawa sikufanya mzuri, complain alikuwa anataka tuzungumze, lakini askari pia yeye hakutaka na si yeye ndio nimemfanyia crime. Umeona? Na ile ya nini, ile ya vita watu wanapigwa ya strip search, hiyo inamaanisha ni it's a terrible place. Umeona, mtu hafai kurudi mahali kaa pale ama mtu mwingine aende pale. Hiyo ni ya kuteach watu, kuonyesha watu juu kabla upate message kama hiyo ni ngumu. Unatolewa nguo naked, unaona we ni mgeni, umefungwa kamiti medium, unapata eagle inakuja ina snatch nyama yako. Umeona? Kuna ingine pia inaonyeshana nini, wafungwa wanafanya nini, wanafanya crime ya kufanya nini, fraudster, ili pia wapate riziki juu wengine waonekani. Kuna ingine pia mpishi pia yuko huko jikoni ana smuggle nyama, how choma is smuggle in committee, ndio apate ya kujangi labda kuonekana, ndio apate labda yake ya kununua sabuni, wafungwa wengine wale wameletwa sabuni wamuuzie.
He's been here for the past 2 years now. His paintings express the pain he experienced behind bars.
Na relate, nakumbuka fadhangu alikuwa anataka kama alikuwa ananilisha, alikuwa anasema kijana wangu ni mwizi lakini hajui pale nitaenda. Yani crime huko si lazima urudi katika prison. Kurudi ni bahati. Juu unaweza kufia huko, unaweza shikwa na disease, yani nobody cares.
In 2013, the creative economy exported goods worth 4.4 billion shillings and imports of 21 billion shillings. This is the last year for which data was available, according to the United Nations Conference on Trade and Development. For most people, these works of art are just that, pieces of art. But for Steve, Doreen, Mika and James, these are a reflection of their souls. Using art, they sum up everything they have gone through in life: the hardships, the trauma, tribulations, and definitely the jubilations. This is the life of Mukuru Art Collective. Majibu Kitsao, K24 TV, Nairobi.